Hivi unajua unaweza ukaingiza pesa kupitia kuandika tu, yani kuandika makala hizo article au posti tu na ukaposti na ukapata hela. Kuna kitu kinaitwa Write to Earn. Nitaje leo tujifunze. Oya, nimesahau kuwasalimia. Ni aje wadau kama kawa. Jamani, kila mmoja popoa, tuko good. Leo tujifunze kwa namna gani tunaweza tukaingiza pesa kwa kuandika. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Hiyo sijakosea, unaweza kuingiza pesa kwa kuandika. Yeah, kuandika hizo, kuandika makala, kuandika post na kushare na watu na ukaingiza pesa watu wanapofuata kile unachokisema. Haya, ni wapi huko na ni hii huduma unaweza kupata wapi na inakuwaje? Hii ipo ndani ya Binance. Binance wana product yao inaitwa Binance Square ambayo ni mtandao ambao unahusika na kutoa taarifa za crypto, kushare taarifa za crypto markets na mambo mengine ambayo yanahusiana na blockchain technology na share pale Binance. Nadhani kama mtu wewe ni mtumiaji wa Binance, basi ukishuka chini pale kwenye homepage yako, yani ukiingia tukishuka chini waga unaona posti za watu wanaposti taarifa mbalimbali za crypto. Pale ndo Binance Square, na wale ndo creator au content creator ambao wanaposti taarifa mbalimbali za crypto, wanaandika pale, na wengi wanaandika na wanalipwa kwenye huduma ya Write to Earn. Na sio utani, maana mimi mwenyewe ni mmoja wa content creator ambao tupo pale Binance na nina tuzo kadhaa, naweza nikaonyesha na tuzo zangu mbili, ngoja tuione. Naona hii hapa, mwaka 2023 ndio nilikuwa Binance Square Creator of the Year 2023 hii, na mwaka 2024 nilichukua hii hapa, Creator of the Year 2024 kupitia Binance Square. Oya, acha tuendelee sasa. Nini Binance Square tutaizungumza siku nyingine. Nataka tuongelee kuhusu Write to Earn. Vipi unaweza kuingiza pesa, vipi unaweza kufanya, vipi unaweza kuandika article zako na kuingiza pesa. Pale Binance Square kuna huduma Write to Earn ambayo wewe kazi yako ni moja. Kazi yako wewe ni kutengeneza content nzuri, kuandika zenye taarifa kuhusu crypto coin yoyote ambayo ipo Binance, ipo na kuna coin nyingi Binance. Unaandika, ukishaandika unaishare vile watu wanavyosoma coin yako na wana trade hizo coin ambazo umeelezea na nini, unaingiza pesa, unaingiza commission ya asilimia 30. Hiyo ni wewe na akili yako, unaandika tu content na kushare, iwe article au short post, una share, unaingiza pesa. Nitaonyesha mfano wa posti zangu binafsi na posti za wengine ambazo zipo Binance Square. Simple, unaingiza pesa simple kama kumsukuma mlevi. Ingawa pale Binance Square kuna huduma ya Write to Earn ambayo unaandika na unaingiza pesa, lakini wanazo huduma za tips. Nitaongelea siku nyingine kuhusu Binance Square, lakini leo nataka tuongelee hiyo Write to Earn. Write to Earn hiyo unaingiza pesa kwa kuandika. Utaingiza mpaka dola 100, 200 kwa kuandika, na hiyo ni kwa wiki. Mara nyingi inakuwa ni kwa wiki ndo payout zinatoka. Kwa hiyo maana yake ni siku 7 utaingiza dola 100, dola 200, dola 50, inategemea wewe na uandikaji wako na vile ambavyo engagement yako unapata kwenye hizo posti zako. Ni simple tu mshikaji wangu, unaweza kuanza kuandika leo ukaingiza pesa, hamna kutrade, hamna nini, wewe ni kuandika, kushare taarifa, unaingiza maokoto. Chukua hiyo. Kama hujui ni namna gani unaweza ukapata hii huduma au ukaanza hivi, unaweza kunicheck, namba yangu ipo hapo kwenye profile, unicheck WhatsApp, tunaongea. Na kama hujajiunga kabisa na Binance, unaweza kunicheck vile vile, nitakuelekeza namna gani unaweza kujiunga na namna gani unaweza kuanza ku earn kupitia uandishi, kupitia crypto unaweza ku earn. Asante sana, tuendelee kupeana Binance tips na nitaendelea kuzishare Binance tips kila siku. Kaa na mimi, usisahau ku like, kushare na kucomment hapo chini. Siku nyingine.